Wizarani huwezi ukawa na ufahamu wote. Kushirikisha Watanzania hata walio kwenye sekta binafsi, hata wanaofanya kwenye makampuni ya mafuta nje, inakupa wewe uwezo wa kudhibiti mianya ambayo kwa muda mfupi, wakati bado unasomesha watu wako, kudhibiti mianya, kwa sababu kuna Watanzania ambao wanasoma, wanafanya kazi Shell, wanafanya kazi Total nje ya nchi, wanafanya kazi Uarabuni, ADNOC, Abu Dhabi. Wale tunaweza tukawaita tukamwambia bwana hivi na sasa hivi nasemaje? Sasa nyinyi mkijidai mnajifungia pale kwenye wizarani, nasema sisi bwana ndio wataalam na TPDC, haiwezekani. Sasa mambo mengi ambayo tunayajibu kwa mikataba ambayo tunayasaini sasa hivi inatokana na mikataba ya asili. Yaani yale makampuni yanachukua hela kwao, yale makampuni yanaingia mikataba na makampuni mengine, yale makampuni yanakodisha huduma za utafiti, yale meli ya kufanya utafiti kwenye bahari. Sasa sisi kama hatufahamu hata mikataba ya asili, tunapoandikiana nao mkataba sasa hivi haina maana.
Lazima ule mkataba kabla hujawekwa sahihi ya mwisho uletwe kwenye bunge, kamati za bunge kwanza zijadiliane, zipitie kipengele kwa kipengele, na baadaye kwenda kwenye bunge kwa ajili ya kupitisha rasmi. Kazi kubwa ya bunge sio mle ndani kwenye mjadala ule wa wanaita plenary. Kazi kubwa ya bunge ni kwenye kamati, kwa sababu lazima mpitie kipengele hata kipengele. Lakini pia sasa hivi tunaona bunge ni ndio sio, ni kwa sababu kuna chama kimoja kina wabunge wengi sana kuliko vyama vingine. Huko tunakokwenda tutafikia mahala ambapo hakuna chama kimoja ambacho kina monopolize bunge, ni dominant kwenye bunge. Kwa hiyo tunatakiwa tuweke mfumo ambao hatuangalii majibu ya sasa tu, tunaangalia pia majibu ya siku za usoni. Kama tunataka nchi yetu isiingie kwenye makosa ambayo sisi wenyewe tumeyafanya kwenye sekta ya madini, ambapo malalamiko bado ni makubwa sana, ambayo wenzetu nchi zingine za Kiafrika kama Angola, Equatorial Guinea, Nigeria wanafanya na wanaendelea kuyafanya, ni pale ambapo tutaruhusu mikataba iendelee kuwa siri. Lazima na tuweke kabisa kipengele kwenye katiba ya nchi kwamba mkataba wowote wa uvunaji wa rasilimali za nchi, ama iwe madini au misitu au mafuta au gesi, ni lazima iwe wazi. Lazima kila raia ajue ni nini ambacho serikali imeingia kwa niaba yake. Na kama nilivyosema hapo awali, hiyo ni njia pekee ya kuweza kuepukana kwanza na mikataba mibovu, lakini pili kuepukana na mikataba ambayo inailalia nchi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba sasa hivi tuko tunaandika hii sera mpya ya gesi. Swala hili lazima liwe la kipaumbele cha juu, na kila mwekezaji anayekuja Tanzania ajue hata jadiliana na serikali nyuma ya pazia, kwa sababu kila kitu ambacho anajadiliana na serikali kitakuwa wazi, na itasaidia sana kuondoa rushwa, kuondoa ufisadi.
Baada ya kupata maoni ya wadau mbalimbali, basi tunarudi tena hapa studio ili kuweza kupata maoni kutoka wageni wetu. Na kama nilivyokuwa nimewatambulisha hapo awali, tuko na wageni mbalimbali, lakini basi baada ya kuwasikiliza wageni wangu hapa jukwani, naomba niwape nafasi fupi wageni wetu ambao tuko nao. Naomba nimkaribishe kwanza Bwana Msechu.
Kwa matarajio yetu labda yanaweza yakawa yameenda mbali sana tunapohusisha serikali wazi na gesi na mafuta kwa Tanzania, kwa sababu kwa mpango wa serikali sekta ya uziduaji bado haijaingizwa kwenye mpango huo wa serikali wazi kwa kuwa, ila hata watakapofikia hatua hiyo ya kuweza kuingiza sekta ya uziduaji kwa maana ya kwamba mafuta, gesi na madini, bado kuna vitu vingi kama walivyosema wawezeshaji, kuna vitu vingi, mojawapo ikiwa ni sheria za kurekebisha. Sheria ambazo zinazuia taarifa kuwafikia wananchi, wakati mpango wa uwazi wa serikali wazi upo kwa lengo la kufikisha taarifa hizo kwa wananchi na kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki. Kwa hiyo kuna ukinzani wa sheria na kuna ukinzani wa mpango huo, na sote tunafahamu kwamba sheria na mpango, sheria itakuwa na kipaumbele.
Ukiacha sheria tu, kuna kama alivyosema Mheshimiwa Mnyika, kuna mikataba. Ha? Mikataba mingi imeweka vipengee ambavyo vinaonesha wazi kabisa kwamba taarifa ili ziweze kutoka lazima makampuni yakubali na vitu kama hivyo. Mingine kama ilivyosemwa ni aibu. Ili tuweze kupata mafanikio ya mpango wa serikali wazi kwenye sekta ya gesi, mafuta na labda madini, lazima kwanza turekebishe sheria zetu, ni lazima turekebishe mikataba yetu. Hilo la kwanza. Lakini kwa bahati nzuri sana sasa hivi majuzi Waziri Muhongo aliagiza bodi mpya ya TPDC ipitie mikataba takriban 26 ya utafutaji na uvunaji mafuta na gesi, kwa mantiki ya kwamba wairekebishe iweze kuwa vizuri. Sasa ni fursa nzuri kwa sababu serikali imekubali mpango huo wa serikali wazi, wakaliangalia hilo.
Mimi kwa maoni yangu, kwa sababu sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 kunaonekana kwamba kuna baadhi ya mapungufu, basi tujitahidi kutoa maoni na kuweka msukumo basi ili katiba ijayo kionyeshwe kipengele kitakachozungumzia kwamba ardhi na rasilimali au mali za nchi ni mali ya nani.
Nilikuwa tu ninatoa maoni ya kwamba kuhusu kuweka wazi kwamba vitu vimekuwa viko kwa siri sana, kwa sababu ukicheki kwenye historia ya zamani pale, kwa mfano yule Mangi Meli wa Kibosho alisainishwa mkataba kwa kutofahamu ile lugha ambayo alikuwa anasainishwa. Kwa hiyo nilikuwa natoa maoni yangu ya kwamba hata lugha ibadilishwe ili kwa wananchi waweze kuinani, waweze kufahamu vizuri nani.
Tunatakiwa kuangalia lengo la hii open government yenyewe ni nini, ambapo inaletwa kwa wananchi. Serikali ilipo saini ikiwa ni mwaka mmoja toka imesaini hiyo mikataba ya open government. Sasa kitu kikubwa, lengo la hii open government hii partnership ni kuleta usawa kati ya serikali na wananchi, yani wananchi kushirikishwa katika ujazaji wa mikataba wa rasilimali zao za nchi husika. Sasa asilimia kubwa ya wananchi wa Tanzania, ukiangalia asilimia 95, wamekuwa wako mbali sana na serikali zao, kiasi kwamba hawawezi kumfikia hata mkurugenzi wa halmashauri labda ya wilaya, hawezi kumfikia. Sasa anawezaje kufikia hatua hizo zote na kufika kupata hayo maandishi ili aweze kuona mkataba, aidha aweze kurekebisha au kutoa kasoro ambazo zipo.
Kuna haja ya kutoa elimu kwa Watanzania kwanza ili waweze kufahamu masuala mbalimbali ambayo yanatakiwa kwenye mikataba ili na wao waweze kushirikishwa kikamilifu na kuepuka matatizo mbalimbali ambayo yanaweza kujitokeza huko mbele kutokana na wao na kutoshirikishwa.
Sasa kwa upande wa wanaharakati, ni vitu gani ambavyo mnaweza mkafanya hususan kwa upande wa mafuta na gesi, au tunaweza tukasema kwa huu sekta hii ya uzinduaji kwamba what can you do? Tunaweza tukafanya nini? Tunaweza tukajishughulisha vipi kwamba angalau basi kama tumeshindwa kwa mikataba yote kwenye sekta hii ambayo inaweza ikatunufaisha kwa kiasi kikubwa, tuone tupige hatua, tuwe tumeweza kufaidisha vizazi vijavyo pia.
Asante sana. Kwanza niweke kwenye muktadha wa Open Government Partnership. Nadhani ndugu Msechu alisema vizuri sana kwamba hakuna tumaini lolote ndani ya Open Government Partnership la kuboresha tasnia ya uzinduzi kwa sasa, kwa sababu sio moja ya sekta zitakazoangaliwa. OGP sasa hivi inaangalia afya na elimu na maji, ndio nataka kuweka uwazi. Lakini tukijiuliza swali la msingi kwamba hivi uwazi tunautaka kwa ajili ya nini? Tunautaka kupambana na rushwa na ubadhirifu wa rasilimali za umma, na ubadhirifu unatokana kwenye sekta za kiuchumi, sio sekta za huduma. Sehemu kubwa ya ubadhirifu huko kwenye sekta za kiuchumi. Kwa hiyo inapoachwa zile sekta za kiuchumi zinapoachwa kwenye OGP, inaonyesha wazi kabisa kwamba nia ya dhati ya kupambana na rushwa na ubadhirifu ambao unatokea kwa sehemu kubwa kwenye sekta za kiuchumi, vita hivyo huu mpango huu haulengi huko. Kwa hiyo kwa namna hiyo naipenda sana kwa dhana yake ya uwazi, lakini practically inapokuja kwenye utendaji na malengo yake kwenye sekta za uchumi imeacha, na imeacha sijui kama ni makusudi au imeacha kwa kutokufahamu. Tanzania tumeshatoa taarifa mbili sasa, inaonyesha mapungufu ya karibu bilioni 40 kila mwaka uliofanyika.
Lakini ukichambua zaidi pia utakuta kuna matatizo yake mengine. Kwa mfano, kwa nini 50% ya mapato yanayotokana na tasnia hizi itokane na mishahara na kodi za wananchi za wafanyakazi kwenye sekta hizi? Kwa nini? Ina maana kwamba rasilimali hizi basi kwa sehemu kubwa zinakwenda tu, wanaolipa kodi ni wafanyakazi kwenye tasnia. Kwa hiyo kuna maswali makubwa ya kisera ambayo yanatakiwa yatokane na taarifa hizo, sio tu kuangalia namba, lakini baada ya namba basi uzitafsiri hizo namba zina maana gani kwa mapana yake na kwa uchumi mpana wa taifa. Kwa hiyo hilo ni swala moja. Lakini pia kwa sababu huo nao ni mchakato wa kujitolea kama huu wa OGP, kwa sababu hii ni voluntary, ni mtu serikali inajitolea tu, lakini hakuna sheria yoyote inayolazimisha ifanye hivyo. Kwa sababu ile EITI nayo ni ya kujitolea, basi kama asasi za kiraia na makampuni na serikali, shinikizo limetokea na sasa inaandaliwa sheria. Sheria itakayoyataka makampuni haya lazima yatoe taarifa za mapato, za malipo ya kodi yanayolipa serikalini, mapato yote yanayolipa serikalini, na serikali nayo iwe sheria, wawajibike kisheria kutangaza makusanyo yote yanayotokana na tasnia hii.
Na tunasikia kwamba kuna sheria pia, kuna wanaharakati wameshaanza kusema kwamba kuna sheria pia itungwe kwamba iwepo. Je, unaweza ukazungumzia katika sekta hii kuna hatua zipi ambazo angalau inatia matumaini, na wewe kwa upande wako kama mbunge unaona kwamba una nafasi gani kwa hapo mbele, wewe pamoja na wabunge wenzako,
Kwanza, mchakato huu unaoendelea wa sera ya gesi na hata wa sheria ya tasnia ya uziduaji hautii matumaini sana, na mimi nimehoji mara kadhaa bungeni kuhusiana na jambo hili, kwa sababu dhamira ya kuweka wazi mikataba ingepaswa ionekane kwenye rasimu ya sera ya gesi. Kama kuna dhamira ya kwamba mikataba yote ya gesi sasa itakuwa wazi, ilipaswa kuwe na tamko la kisera mule ndani. Lakini la pili ni kwamba mchakato wenyewe umejikita kwenye gesi asili ambayo ni sekta ndogo, wakati ambapo hapa tunazungumza tasnia nzima ya uziduaji kwa maana ya gesi, mafuta na madini. Na hata tukiacha madini pembeni tukachukua tu sekta ya petroli peke yake, tunazungumza kuhusu mafuta na gesi. Kwa huu mchakato unaoendelea hivi sasa wa sera hautatupeleka pale panapostahili. Kwa ni vizuri, kwa kuwa bado unaendelea, watu wanaendelea kutoa maoni kuhusu sera, sizungumzii katiba, haya ni maoni ya sasa ya kuhusu sera ya gesi. Ni vizuri wananchi wajitokeze wakaseme kwamba tunataka mchakato uanze upya, tuanze kwanza kutengeneza sera ya tasnia ya uziduaji. Kama tutengeneze sera ya tasnia ya uziduaji, basi tutengeneze sera ya petroli au ya nishati, misingi yote ya uwazi tuiweke pale, ili yoyote atakayetunga sheria, iwe ni sheria ya tasnia ya uziduaji, iwe ni sheria ya gesi, iwe ni sheria ya mafuta, maana sheria ya mafuta ya mwaka 80 imekushapitwa na wakati, atakuwa sasa anazingatia sera kwenye kuitunga hiyo sheria.
au nishati tu?
Kwa huu mchakato inabidi urudi nyuma. Na tuna tatizo kubwa zaidi sasa hivi, na mimi nimelisemea bungeni na mahali kwingine, kwamba nchi sasa hivi haina kwa mfano kamati ya bunge ya nishati na madini. Kwa hakuna chombo kinachoisimamia serikali kwa niaba ya wananchi sasa hivi cha kudumu cha bunge cha kushughulikia masuala ya nishati na madini. Kwa hiyo huu mchakato ukiendelea hivi unavyoendelea, tutakwama huko mbele ya safari. Kwenye upande wa uwajibikaji na uadilifu, kuna kifungu hapa, pamoja na kuwa sekta imejikita kwenye maji na nini, lakini kuna kifungu kinasema sasa serikali itaweka mfumo wa utawala wa kuboresha utekelezaji wa utawala wa sheria. Tatizo letu tulionalo kama nchi sio tu udhaifu wa kisera, udhaifu wa kisheria. Tuna tatizo kubwa zaidi ya utawala wa sheria. Hata kwa sheria zetu tulizonazo tungeweza kuchukua hatua dhidi ya waliohusika kuingia mikataba, kwa sababu wengine sasa hizo washaanza kushtakiana. Ukiangalia kampuni kama Ophir iliingia kwenye utafutaji wa mafuta Tanzania, wana kesi mbalimbali kimataifa. Ukizichambua zile kesi tu, namna kampuni ilivyobadilika, Ophir mara ikaanzishwa kampuni inaitwa Swala Energy, mara Kilimanjaro, mzunguko wote ule, na watu wa serikali waliohusika. Na mimi nitofautiane kidogo na Bwana Olaf, wanasiasa sawa, wanasaini mikataba mibovu, lakini ukweli ni kwamba mikataba mibovu ambayo huwa inasainiwa na wanasiasa huwa inapitiwa na wataalamu. Swala la msingi litakuwa kwanza, je, vifungu vya mwanzoni vya uwazi wa serikali kabla hata ya kuingia kwenye makubaliano, je, vilikuwa vinatekelezwa? Serikali kwa mfano ilisema kwenye halmashauri zote Serikali ikipeleka pesa kwenye halmashauri zitabandikwa kwenye mbao za matangazo, ikipelekwa pesa mashuleni zitabandikwa mpaka mashuleni, kwenye mazahanati, kwenye nini, zilivyokuja, zilivyoingia, zilivyotumika. Swala la kujiuliza tu, je, iko kitu kidogo kama hicho tu kwenye serikali za mitaa kinatekelezwa? Lakini jambo kubwa zaidi, huu mpango ukibaki tu kuwa wanaita wenyewe commitment ya serikali, ahadi ya serikali, utakaa makabatini.
Basi kama una maoni, una swali kuhusu kipindi chetu, basi ututumie maoni yako kwa kupitia anwani ifuatayo. Kama wewe mtazamaji ungependa kipindi hiki kikufikie popote ulipo, ni rahisi sana. Tunahitaji ushirikiano wako popote ulipo, na kila unapoiona kamera ya kipindi hiki cha Changamoto uweze kuwasaidia wenzako kuhusiana na mada husika. Unaweza kutuandikia pia kwa anwani zetu ambazo ni Changamoto, sanduku la posta 105144 Dar es Salaam. Ukatupigia simu kwa namba ya Dar es Salaam namba 2182405, ukatutumia fax kwa namba ya Dar es Salaam 2182596 au barua pepe changamoto@compass-tz.com. Tunawatakia utazamaji wa vipindi vingine vijavyo, na tunawaomba muendelee kuangalia Changamoto, kwani tutaendelea kuzungumzia mpango huu mzima wa kuendesha serikali kwa uwazi zaidi. Mimi ni Maria Sarungi, asanteni sana na kwaherini.